Karibu tena mtazamaji. Michezoni, wachezaji wanne wa humu nchini wa tenisi ya mezani watakuwa wakinuia kufuzu kwa michezo ya Olimpiki mjini Tokyo wakati wa mashindano ya kimataifa ya kufuzu yatakayoandaliwa kuanzia tarehe 14 Machi hadi tarehe 17 mjini Doha, Qatar. Wachezaji hao ni Brian Mutua, Josiah Wandera, Doreen Juma na Lydia Setey.
Mchezaji mahiri wa humu nchini Brian Mutua, Josiah Wandera, Doreen Juma na Lydia Setey wamekuwa mazoezini kwa kipindi cha mwezi mmoja kutokana na vikwazo vilivyopo vya kukabiliana na kuenea kwa virusi vya korona. Wachezaji hao wamekuwa nje kwa kipindi cha mwaka mmoja wakifanya mazoezi ya kibinafsi kabla ya kurejelea mazoezi ya pamoja mwezi Januari.
Kuna vitu mingi watu na lack. Kuna mashini za table tennis kama hizi ma robot Kenya huwaga they're very expensive. So tukapata kama kuna kitu itatufikia tunaweza pia kununua hizo mashine. Kuna pia sisi tungetaka kuendaga camp mapema. That is our main undoing.
Aim yangu ni kufika finali na kushinda. So nikiweza achieve kufika finali itakuwa vizuri. Nitafeel nime accomplish kitu.
Take a look back to when we used to train at our clubs. We used to, like, for example, when we were off school, we used to train like the whole day. So 2 training sessions a day, it's manageable, yeah.
Idadi ya nafasi za kufuzu kwa michezo ya Olimpiki itabainika siku moja kabla ya draw ya mashindano hayo kuandaliwa. Michuano ya mchezaji mmoja mmoja mjini Tokyo itawashirikisha wachezaji wanane kwa wanaume na wanawake. Draw ya michuano hiyo ya kufuzu itaandaliwa Machi 13, kisha draw ya awamu ya pili iandaliwe baada ya kukamilika kwa mechi za mkondo wa kwanza.